Shalom, shalom, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo mfalme aliye hai. Leo nataka nizungumzie habari ya ndoto. Ndoto ni jambo la msingi sana kulielewa kama mtu ulioko duniani uliyeumbwa na Mungu, kwa sababu tunajua kabisa ndoto ni njia mojawapo ya Mungu kuzungumza na watu wake, na lengo kubwa la kuzungumza na Mungu ni kukuonyesha hatari iliyoko mbele yake. Tunaanza kuona kwamba ndoto Mungu lengo lake kubwa ni kukuonyesha hatari iliyoko mbele yako. Wapo watu wengi hawaelewi hatari iliyoko mbele yako, lakini Mungu anaweza kuzungumza na wewe kwa namna ya ndoto kukuonyesha hatari gani inaweza kuja kwako. Angalia katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 2 na mstari wa 12. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto, wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. So unaona malaika wa ndoto ama ndoto, Mungu aliwatokea kwa namna ya ndoto, akawaambia wale mamajusi kwamba msirudi tena kwa Farao, kwa sababu lengo la Farao lilikuwa ni kutaka kumwangalia yule mtoto na kumwangamiza yule mtoto. Unaona, lakini hawa mamajusi walitokewa katika ndoto na Mungu akaonywa. Mungu alijua hatari itakayokuwa imempata mtoto. That's why is kwamba kuna matatizo ambayo unakutana nayo katika maisha, Mungu anazungumza na wewe kwa namna ya ndoto, na lengo lako kubwa ni kukuambia hatari iliyoko mbele yake. Ziko hatari nyingi, na leo nimekuja na ndoto moja ambayo itakusaidia wewe kujua hatari iliyoko mbele zako. Kwa mfano, mtu anaota nyumba bovu, nyumba ya zamani. Unamkuta mtu kabisa anaota nyumba ya zamani ama nyumba bovu ama pagale. Huyo mtu sasa nini maana yake? Na anapokuwa ameota huyo mtu anaanza kushangaa. Akiamka tu namna hii katika usingizi aliyokuwa amelala, anashangaa mapigo ya moyo, anashangaa, kuna mshangao mkubwa, anaota jumba bovu, yupo kwenye pagale. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba unarudi matatizo ya zamani. Kuna matatizo uliwahi kupitia, Mungu anakuonyesha hatari itakayokupata baadaye, ya kwamba yako matatizo utayarudia yale matatizo ya zamani. Aidha kulikuwa na magonjwa uliwahi kuumwa pale zamani. Kwa hiyo Roho wa Mungu amekuja kwa namna ya ndoto ili aweze kukusaidia wewe, anakupa indicator. Sasa hizo indicator usipozifahamu, nataka nikwambie utarudi katika hali yako ya chini. Sikiliza, yako maombi, unapoamka namna hivi, yako maombi ya kuomba. Kataa kabisa kurudi katika jumba bovu. Kataa kabisa kurudi katika nyumba ya zamani, kwa sababu utakaporudi katika jumba la zamani, maisha yako yatakuwa ndio bye bye. Lakini Mungu amekuja kwako kwa njia ya ndoto kukuonyesha utakapokuja kuwa, utakaporudi pale zamani. Hivyo basi unatakiwa tuombe maombi haya. Sema, E Bwana Yesu, ninakataa kurudi kwenye jumba la zamani kwa damu ya Yesu Kristo. Hapa nilipo, naomba Mungu uniongeze katika jina la Yesu Kristo. Ndoto ya aina yoyote ile, jumba bovu, ninalivunja kwa damu ya Yesu. Ninalivunja kwa damu ya Yesu. Kila nyumba bovu ambayo nimekaa, aidha nimekalishwa kwa namna ya ndoto, haitakuwa katika jina la Yesu. Haitakuwa katika jina la Yesu. Haitakuwa katika jina la Yesu. Ninakemea, ninavunja, ninaharibu, ninakusanya jumba bovu. Mashetani aliyekuja kuna anataka nirudishe kule nilikotoka, ninakataa kwa damu ya Yesu Kristo mfalme hai. Hebu anza kuomba tu hapo hapo, kikataa katika ulimwengu wa roho. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaachilia moto kwa damu ya Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu huyu hatarudi, hatarudi kabisa. Nyosha tu mikono yako juu na kuombea sasa, na nguvu ya Mungu itakuja hapo kuteketeza kila jumba bovu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninateketeza kila jumba bovu lililokuja kwa namna ya ndoto. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaachilia upako wa kutokurudi nyuma. Kwa damu ya Yesu Kristo, huyu Mama, huyu baba, huyu kijana ataendelea mbele siku zote, ataendelea mbele siku zote, ataendelea mbele siku zote, ataendelea mbele siku zote. Ninaamuru kwa damu ya Yesu Kristo, hakuna nguvu itakayomrudisha chini pale alipo, ataendelea mbele tu. Mapepo yaliyojipanga kurudisha nyuma, mizimu iliyojipanga kurudisha nyuma, watu wabaya waliojipanga kurudisha nyuma, mizimu, majeshi ya mapepo yaliyojipanga kumrudisha nyuma, kwa damu ya Yesu Kristo mfalme hai, ninaachilia ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo. Na hiyo ndoto haijalishi imekuja mara moja, na hiyo ndoto haijalishi imerudi mara mbili, na hiyo ndoto haijalishi imerudi mara ngapi, ninaikanseli katika ulimwengu wa roho, isije tena kwa damu ya Yesu, isije tena kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa katika jina la Yesu. Warumi 8:36 inasema Mungu akikuweka huru na umekuwa huru kabisa. Sikiliza nikwambie, kwenye ulimwengu wa ndoto, Mungu ninakataa katika jina la Yesu kila kurudi nyuma kwako, ulimwengu wako wa ndoto ukatawaliwe na kuinuliwa juu, ukatawaliwe na kwenda mbele katika jina la Yesu Kristo. Hakuna atakaye kuingilia mawasiliano yako tena ya ndoto kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea upako wa kuendelea mbele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza kwa msaada zaidi, unaweza ukapiga simu yako kupitia namba 0765 91 91 56 na 04, na Mungu akubariki.